Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. El Gibor Shalom, matendo yako yatisha, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. E Yesu, e Bwana, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Kwa wagonjwa Yesu, kwa waliovunjika moyo, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Kwa waliokata tamaa ya kuishi tena, mwamini matendo yake yatisha, yatisha kama nini. Mama mmoja akiwa ameacha mtoto wake hospitalini, alikuwa amemwacha mtoto hospitalini, mtoto akiwa amewekwa pipes kila mahali, mtoto akiwa anapumua kupitia mipira. Alipofika hospitalini, ile hali aliyokuwa amemwacha nayo mtoto jana ni tofauti na ile hali alimpata nayo. Yule mwanamke alipoingia kwenye kile chumba ambacho mtoto wake alikuwa amelazwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa amemwamini Mungu, aliamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya muujiza wakati wowote. Aliamini ya kwamba Mungu anaweza kumponya mtoto wake hata kama amefika katika hali ambayo anaona inamkosesha matumaini. Na yule mwanamke alipofika hospitali akamkuta mtoto wake amelala bila kuwekewa oxygen. Akaona labda huyu mtoto amelala ameaga. Akasongea mpaka mahali mtoto amelala na akamwangalia, akamwona bado anapumua. Akamwangalia mtoto akamwona bado ana uhai, na akauliza madaktari, kwani mtoto wangu imekuwaje? Akamwambia, wacha mtoto akusimulie mwenyewe. Mtoto akamwambia mama yake, ilipofika usiku wa manane niliona mwangaza unapitia dirishani, na mwangaza ukaja na mtu akiwa mweupe, na huyu mtu alipokuja akaingia kwa rumu yangu na akanambia, kuanzia leo umepona, kuanzia leo toto umepona. Alikuwa ni mtoto wa miaka 12. Mtoto wa miaka 12 akatokewa na Mungu na akamwambia umepona, na akaona akitoa zile mishipa, zile vitu alikuwa amewekewa kwa mdomo, akatoa oxygen, akatoa na vitu vingine. Madaktari walipokuja wakapata mtoto amekaa. Mtoto akasimulia madaktari, Yesu, matendo yako yatisha. Hata madaktari walijua Yesu anatisha. Maana ni nani anaweza kutoa mtoto pipe? Ni nani anaweza kutoa mtoto oxygen? Walijua huyu bila shaka ni Mungu. Walijua huyu bila shaka ni Mungu. Ni nini unahitaji usiku wa leo? Kwenye ibada ya leo ni nini unahitaji? Labda situation yako ni kama ya yule mtoto. Labda hali unayopitia ni kama ya yule mtoto ya kukosa matumaini. Mama alienda nyumbani akijua sijui nitamkuta mzima ama nitampata amekufa. Na ndio maana alipoingia kwenye chumba, alipopata hana pipe, alijua huyu mtoto amekufa. Kumbe Mungu amemponya. Mwambieni Mungu, uweza wako watisha, uweza wako watisha, watisha kama nini. Mwambieni Mungu, miujiza yako yatisha, miujiza yako yatisha, Yatisha kama nini? Mwambieni Mungu, uponyaji wako watisha. Bwana wewe watisha, watisha kama nini?